Inaenda Western na Nyanza. Nataka kuambia Waluhya, kama mpati development, muende kwa Musalia Mudavadi na muende kwa Moses Masika Wetangula, kwa sababu Wetangula ni speaker, Mudavadi ni prime minister, Oparanya ni mtu wa kusanya nini deni, yeye ndiye anasanya deni yenye wakuu wako wanalipa. Endeni muombe hao watu watatu kazi, wasaini kusema ni tawe tawe. Saa hii hatuwezi replace Musalia Mudavadi, Wetangula na Oparanya, hatuna replace na Nakimbia. One term mbunge, mtu mwenye alikimbizwa na Wetangula na Wetangula alikimbizwa na bibi, mtu muoga kama huyo, alafu natuambia tawe tawe tawe, hatunataka kukimbiza nani Mudavadi. Mimi nataka kuambia Waluhya, kingpin wenu kwa saa hii ni Wetangula na nani na mspika Wycliffe Ambetsa Oparanya na nani na Wetangula. Hao ndio kiongozi ya Western. Hii mambo ya tawe tawe, vijana wengine washadanganya, Natembeya safu ingizwa nini, asatolewa kwa ofisi 6 months, 2 months, 60 days. Saa hii governor wa Trans Nzoia ni mama, na sheria inasema vizuri, ofisi kibaki vacant after 2 months mtu mwingine anachukua. Kwa hivyo deputy yake ndio governor wa Trans Nzoia. Nyinyi bado muoni, bado mnasema tu tawe tawe, na deputy wake ni Mkalenjin. Mimi nataka kuambia Natembeya, is either ujoin Ruto ama urudi kwenu Uganda.
Eyawa.
Is either ujoin Ruto ama urudi kwenu Uganda. Hautadanganya sisi kama Waluhya. Ati tawe tawe, hautatudanganya. Sisi kama Waluhya tunasema Ruto kwa mteremko na break imekatika.
Eyawa.
Kwa hivyo gari ikiteremka kwa break, kwa mteremko na ina break, hiyo ni accident. Kwa hivyo sasa Ruto ni accident. Mtu asiwahi sema mbele yangu, na sasa tunataka kuwa very keen. Mtu akisema Ruto must go, utakuwa unakutana na kitu before hiyo maneno itoke kwa mdomo.
Eyawa.
Kwa sababu sisi Waluhya na Wajaluo ndio tumekufia hii serikali. Maandamano ikikuja, Wajaluo na Waluhya ndio wanapigwa risasi. Sasa hii Ruto ametuita akatuambia pangeni hii serikali. Hata ndiye anaandika budget hapa, Mbadi anatoa pesa, Opiyo Wandayi anamulika na stima, ala mtu bado anapinga. Unapinga wewe ni huko, unataka kutuletea nani? Sisi kama Raila Amolo Odinga amecheka, sisi wote tumecheka.
Eyawa.
Kama Raila amecheka, sisi wote tumecheka. Ile group ingine ya ukina Martha Karua, ile group ingine ya ukina Martha Karua, hiyo group ni ya ujinga. Martha Karua ni con lady.
Eyawa.
Alikuja kwa Azimio akiwa anatembea na longi ya pipe, skin tight. Tukamvalisha vitenge zote, sasa anatembea na vitenge anakaa kama mkongo. Ala baada anasema Ruto must go. Ruto must go, turudishie pesa ya Azimio kwanza. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama wanajakaranda leo tumeamua na tumetangaza Ruto bill 10 bila break, na sisi tunataka kuongozi ya Kenya, tunataka tu jina ya Ruto. Kwa hivyo Ruto, wewe ukichoka na uongozi, pea Chelin Ruto, bora tu mtu anaitwa Ruto, ndio sisi tunataka. Sisi tunajua Ruto ndio dawa ya Kikuyu. Mimi ni mzuri kwangu sana, kwa sababu mimi na support serikali ya siku ipigia kura. Kikuyu aliamuka asubuhi akasema komera komera, akabeba kideri kwa karatasi, akaenda akanipigia kura. Sasa hii mimi na enjoy. Kikuyu naye anauza jaba, pesa yake inasanywa, inalala Nyanza. Sio ni Mungu? Sio ni Mungu? Mungu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, hata nyinyi pia maiti zenu zimepiga kura miaka mingi.
Eyawa.
Hata raundi hii wacheni maiti ya Wajaluo na Waluhya wapige kura. Baba ya Raila alikufa kama hajapiga kura, anatamani kupiga kura. Raundi 2027 baba ya Raila kwa ballot box anapiga kura, kwa sababu Wakikuyu tulidanganywa hapa. Tharaka Nithi ilitoa kura 2 million. Tharaka Nithi iko na 200,000 people, ilitoa 2 million wapi? Raundi sisi pia raundi hii Ugenya Usonga, Alego Usonga itatoa 3 million vote, na hiyo nitakuja mara ya mwisho. Na sisi kama Wakenya Tunaambia Ruto hatutaki election Kenya. Ruto, wewe enda tu mpaka uinue mkono useme uongozi imetutosha, na ikikutosha uachie Chelin Ruto. Sisi bora tu jina yenye inaitwa Ruto. Sisi, mimi naweza furahi sana mtu yote kuwa president apart from Kikuyu. Hao watu ndio wametuletea hii shida yote, hao Wakikuyu. Mimi hata nikilala njaa ni Kikuyu amefanya nilale njaa, kwa sababu hao ndio walisema ati yo sijui nini Mogoroki sijui Kehe sijui nini, wakaenda wakapiga kura. Saa hii imewalamba. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema hivi, Oscar Sudi, juzi umenunua mashini zote za Kenya. Congratulations. Na Oscar Sudi, wewe ndio next president 2032. Huyu nini? Huyu Watho tunataka kukimbiza tuingize Vietnam.
Yawa. Ati watu
Watho Rigathi Gachagua anatembea hii. Morega rege, morega. Huyo tutakimbiza tuingize Vietnam. Tunaambia Oscar Sudi, sisi kama watu wa Jacaranda, sisi pia tuletee hata kama ni pikipiki, sisi pia tuendeshe. Sisi hatuna kazi, tumeenda maandamano mpaka sasa nikienda kuomba hata mjengo unaambiwa wewe unanuka maandamano. Oscar Sudi, wewe najua uko na akili ya kusaidia wananchi, hata kama hujasoma uko na akili ya kusaidia wananchi. Saidia watu wa Jacaranda, uwaletee hata pikipiki waendeshe, ili hao pia wapate unga ya kula kwa nyumba. Na sisi ukitupea hatutakutusi. Umejua hii bunge ya Jacaranda mtu mmoja ndiye alituharibia. Alipewa mashine akaenda kuweka nyumbani akuja kutusi Oscar Sudi. Sisi hatutakutusi. Letea vijana mashine wanyoe watu hapa. Mimi niendeshe pikipiki, hata nikipigia Ruto siasa, niko kwa pikipiki nakimbia kama nimekaa. Umejua sasa hii my life it is in danger. Kwa sababu na support serikali na sina pingo, sina rungu na sina uniform. Kwa hivyo Oscar Sudi, saidia watu wa Jacaranda. Sisi tumeamua 2027 to take election. Ruto 10 bila break. Asante.
potea Jacaranda sasa enda kwenye.
Adhi e ot mana dada wuoyo bwana.
Haya. Asante sana. Mi kwa majina nataka nianze na ndugu yangu hapa ameniomba wacha tumsaidie. Mimi naomba wale wafuasi wangu wote, ile mtu ambayo ako na ile roho ya utu. Kamau akaunti yake ya TikTok ambayo anakulanga Nairobi iliibwa na wakora. Lakini mimi nilijua ule mbunge yake Jared Okello naliiba hiyo account. So mimi nataka niambie Jared Okello, rudishia Kamau TikTok yake because hiyo ndio kazi. Na mimi naomba please wale watu matajiri Kenya hii, wale wanaweza patia watu kazi, msaidie Kamau. Na watu ni wengi Jakarta ambao wanataka kazi. Msaidie Kamau ndio at least hata yeye aishi na watoto wake na bibi, alipe nyumba yake. Asante sana mheshimiwa. Thank you very much my friend. Pole.